Napenda kupongeza uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa hatua waliofikia kuweza kumwachia Feisal, kwa sababu ulikuwa ni mzozo ambao haueleweki. Japo Yanga walikuwa wana haki na Feisal, lakini Feisal ni mtoto mdogo. Kama ulivyoona mama juzi kaongea kwamba Yanga wamalizana, hawezi kushindana na mtoto mdogo. Klabu ya Yanga ni taasisi kubwa. Sawa. Kwa hiyo siku zote taasisi ni kubwa kuliko mtu. Kwa hiyo hivyo kwanza napenda kutanguliza shukrani zangu kwa uongozi wa Yanga kwa kuweza kumwachia Feisal aende Azamu, na pia wamelinda kipaji chake kwa namna nyingine, kwa sababu eti kama Yanga wangesema wakomae, maanake Feisal alikuwa na hali mbaya. Na katika swala hili Feisal hata kama angeenda kasi asingeweza kushinda kesi yake. Sawa. Kwa hiyo binafsi napenda kupongeza uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa hatua hiyo waliofikia.
Unamwona Feisal kwenda kufanya yale ambayo aliyafanya Yanga katika timu ya Azam.
Siku zote kipaji huwa hakifi na inategemeana jinsi gani mchezaji mwenyewe alivyojiweka. Sawa, ukiangalia kwa Yanga toka Feisal, toka Nabi ameingia Yanga, Feisal ndipo watu walipoanza kumuona. Lakini nachoweza kusema kama Feisal atapata kocha mzuri wa kuweza kummendi kama ilivyokuwa Nabi, naamini Feisal atafika mbali na zaidi hapa. Ila kwangu mimi nilipenda zaidi kama Feisal angetoka nje na sio kubaki ndani. Na kwake yeye njia pekee ambayo ilikuwepo ilikuwa ni kubaki Yanga, na katika mashindano haya naamini kama Feisal angetoka nje. Lakini by the way kaenda Azam, huwezi jua na ndio njia yake alikoandikiwa.
Unadhani Feisal kuenda Azam na zile habari ambazo zilikuwa zinaelezwa takriban tokea mwaka 2023 ulivyoanza kwamba Azam ndio watu ambao wamepangiwa, yani wamepanga kumtoa pale Yanga. Unadhani kuna kitu gani hapa? Kwa sababu kulikuwa na habari ambazo zilikuwa zinazungumza ya kwamba timu yoyote ikigundulika iko nyuma ya kumsapoti Feitoto itaweza kukumbwa na rungu zito la adhabu, aidha kufungiwa kusajili msimu mzima. Na hii leo tunaona kwamba ile timu ambayo ilikuwa letewa tetesi ndio hiyo hiyo iliyomchukua. Unadhani sekeseke lote hilo la Feisal na Yanga, Azam walikuwa wanahusika?
Upande mwingine naweza kusema Azam walikuwa wanahusika pakubwa sana. Sawa? Kwa sababu ukiangalia kwanza Feisal alitoa wapi milioni 12, milioni 12 za kuweza kuilipa klabu ya Yanga. Na Feisal aliweza kupata wapi hela kwenda training? Sawa. Kwa hiyo kiburi chote kile cha Feisal alichokuwa akikifanya, ukiangalia kwenye media, kwenye nini, nyuma ya pazia kwa kuna watu ambao wanamsupport. Sawa. Kwa upande mwingine mpaka ile sakata kufikia, kwa nini Azam walikuwa wanajificha nyuma muda mrefu? Hakutaka kujionesha kwa sababu walikuwa wanajua na wao adhabu ambayo wanaweza kukutana nayo. Kwa hiyo kauli ya mama ya juzi Ikulu ile imeleta usuluhisho kwamba tuache haya mambo, tumwache, tuokoe kipaji cha kijana naye aweze kwenda. Kwa hiyo akawaomba uongozi wa Yanga kuweza kukaa chini na kuweza kumwachia kama inawezekana kuboresha maslahi ya kimchezaji au kumwachia mchezaji aende kule anakotaka. Kwa hiyo kwa kauli hii ya mama ndio imemwokoa Feisal. Otherwise Feisal angekuwa bado ana hali tete.
Yanga unadhani watakuwa kiroho mkunjufu kiasi hicho kumwachia Feisal, ama kuna dukuduku ambao unaliona kwa viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki ambao walikuwa wanampenda sana Feisal kwa hicho ambacho kimetokea?
Mimi nadhani kwamba Yanga hawana kinyongo, na kwa sababu ukitaka kuangalia Mama Samia katusaidia vitu vingi sana klabu ya Yanga. Sawa? Kile kitendo cha kutoa ndege kwenda Nigeria, Algeria na kurudi ni zaidi hata ya pesa usajili wa Feisal. Hapa hapo juzi Yanga wamekula milioni 40, Dar es Salaam wamepewa milioni 20 baada ya kufungwa goli moja lile, wamekwenda kule Algeria wameshinda goli moja, wamepewa milioni 20, milioni 40. Bado juzi Ikulu mama katoa milioni 40 tena kwa benchi ya ufundi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo ukiangalia hizo fedha ni zaidi ya pesa ya Feisal. Bado isitoshe mama kaja katoa ndege ya kwenda Mbeya na kurudi. Kwa hiyo Yanga na Yesu kilo safi kwa sababu mama kasema, na mama ndo alikuwa msaada mkubwa kuiokoa Yanga katika mashindano haya ya klabu ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mimi naweza nasema uongozi wa Yanga hauna tatizo naye. Kwanza mimi sidhani kama Feisal kama angerudi Yanga tena, kwa sababu ukiangalia interview aliyofanya na media moja hapa Tanzania, alishaponda kabisa ile executive ya Yanga. Unamzungumzia GSM, unakuja unamzungumzia Engineer Hersi Said, alisema yupo lazi engineer atoke, yeye atarudi hata leo Yanga. Kwa hiyo kauli ile huwezi kuambiwa na Yanga kwamba eti engineer atoke ili Feisal arudi. Feisal ni nani? Sawa.
Kwa kibinafsi, kwa sababu klabu ya Yanga na Azamu wao wameshamalizana wao kwa wao. Na naamini Yanga watakuwa kilo safi, kwa sababu hata ukiangalia Yanga imeparticipate mashindano ya kimataifa bila Feisal. Sawa. Tumparticipate bila Feisal na imefanya vizuri. Kwa hiyo nahisi kwamba hamna kinyongo kwa uongozi wa Yanga.
Okay, baada ya kumuona Feisal sasa katika uzi wa Azam, kipi unakitegemea hasa Azam ya msimu ujao katika michuano ya kimataifa?
Mimi naamini kama Azam kweli itafanya vizuri na sajili zake za kuwa vizuri, benchi la ufundi pamoja na management yake yote, naamini Azam na wao wataweza kufika mbali, kwa sababu huwezi kumtegemea mchezaji mmoja kwamba Feisal tu ndo ataweza kuifikisha Azam nani kimataifa huko ikafanya vizuri. Hapana, inahitaji wachezaji wengi. Tambua kwamba kuna ile klabu ilomsajili Cristiano Ronaldo haifanyi na haijachukua hata kombe msimu huu na wana Cristiano Ronaldo ndani. Kwa hiyo kuwa na mchezaji bora sio kwamba ni kuchukua makombe. Timu ya taifa ya Ureno imehasu miaka mingi na Ronaldo mpaka sasa anafika mwisho haijabeba kombe lolote. Sawa. Kwa hiyo issue kwamba eti Feisal yuko Azamu na kwamba Feisal anaweza akaisaidia Azam kuparticipate vizuri katika mashindano ya kimataifa, sidhani, ila tu wa management vizuri, management yao, kocha, benchi la ufundi na nini, ili mradi wafanye sajili za kutosha kuweza kuweka timu ya ushindani. Naamini kama watafanya hivyo, Azam bado kwanza na wachezaji wazuri, wakina James Akamiko wale wakina nani wako wazuri sana. Sawa. Kikubwa ni kutafuta coach, mwalimu mzuri wa kuweza kuwacombine wale wachezaji wakacheza vizuri, wa kuelewana.
Hivi kwa mfano brother, una mwanamke lakini pale kwa yule mwanamke hauna amani, yani haupati yale mahaba ambayo anakupa amani, utang'ang'ania kukaa?
Inategemeana. Wajua ndoa bwana, wasema ndoa mmeoana kwa hiari, na hata kama mnafika muda wa kuachana mwachane kwa hiari. Sawa. Ndio ndoa ambayo ilikuwa kati ya Feisal pamoja na Yanga.
Lakini Feisal sikuwa hana imani, lakini pia viongozi wa Yanga walikuwa wanaonyesha hawataki kuachana naye kijana hivi hivi.
Yani hana. Nikwambie kitu kimoja, mchawi ni pesa. Bwana mdogo alivyoambiwa mshahara wako milioni 16 alichanganyikiwa. Hata ungekuwa wewe, akazingatia kile kipengele tu cha kwamba ili kuondoka pale Yanga basi lazima atoe milioni 10, milioni 112. Sawa, ili mradi aondoke Yanga. Lakini kumbe sio hivyo. Mwisho wa siku huyo aseme alipewa mkataba wa Kiingereza, hajui kusoma, unaona? Kwa hiyo bwana mdogo sio kwamba Yanga hakuipenda, Yanga alipenda, ila tu alichanganyikiwa na zile hela.
Kwa unataka kusema kwamba Feitoto anaipenda sana Yanga, ila fedha ndio imemfanya aigeuke Yanga.
Na ndio maana nakwambia hata ukiangalia mahojiano yake yeye pamoja na media moja alisema kwamba yeye anaipenda Yanga. Sawa? Yanga anaipenda sana, ila viongozi waliopo pale yeye hana imani nao kwa sababu waisha mfoji kwanza kumpa mkataba wa miaka 3 ambao yeye hakutaraji kusaini mkataba huo. Sawa. Kwa hiyo kitu kilichomuondoa Feisal ni pesa. Wewe brother unaambiwa leo Yanga wanalipwa milioni 4. Unakwenda Azam huku wanakuambia milioni 16. Bado milioni 100 usajili, bado nyumba, bado gari unapewa kutembelea. Utang'ang'ania kwa milioni 4?
Lakini kwa kiwango kile cha Feitoto kweli milioni 4.
Tambua kwamba alisaini mkataba 2020, hayakuwa kiwango chake kilikuwa chini. Feisal kaja kuonekana kuwa wa moto baada ya Profesa Nabi kuja. Sawa. Nikwambie kitu kimoja. Mbwana Samatta ni mchezaji mzuri sio mzuri?
Mzuri.
Kilichomshinda Newcastle United ni nini? Falsafa ya kocha. Haendani na kocha. Kwa hata Feisal anaweza akatoka Yanga akaenda Azamu akashindana na falsafa ya kocha ambayo yupo pale Azamu. Sawa. Mwisho wa siku akafanyaje? Akablow. Ndio pale kwani mlishangaza kwa nini alitoka Azamu? Alitoka Yanga akaenda Azamu. Kaenda Azamu kaona mambo ya nini, kaenda Simba. Simba kaja kaudi Yanga.
Kwa unataka kusema kwamba kijana kaangalia maisha yake.
Yeye kaangalia pesa, hajaangalia kipaji.
Basi maisha yake ya baadaye.
Maisha baadaye, yani unaweza ukafanya hivyo lakini kwa muda mfupi. Nikuulize kitu kimoja. Azam ni klabu ambayo naweza kusema kama vile ni Arsenal ya Bongo. Kwa sababu gani? Ukiangalia Simba na Yanga zinafanya vizuri kimataifa, angalia wachezaji wengi waliopo ndani mle. Ndio wachezaji wa Azamu ambao wametoka Azamu. Mudathiri Yahya wewe ulikuwa unategemea atakuwa hivi? Ulikuwa unategemea Mudathiri atafanya maajabu kama alivyofanya kwenye shirikisho? Hakuna aliyetegemea, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye yuko Azam pale pale. Lakini je, Azam kwa nini walikuwa wanashindwa kumtumia? Kwa nini Yanga wameweza kumtumia Mudathiri? Leo hii ukimzungumzia Mudathiri ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa. Sawa. Lakini falsafa ya Azam alishindwa kuonekana. Shomari Kapombe alikuwa wapi? John Bocco alikuwa wapi? Wote wale walikuwa ni mali ya Azam. Shuaboy alikuwa wapi? Farid Musa alikuwa wapi? Lakini ukiangalia wote sasa wako majanchi wa ligi ya Bongo. Sawa.
Kwa hiyo kiufupi naweza kusema unaweza ukaangalia fedha kumbe unaenda kuwa kipaji chako.
Neno moja la mwisho ambao unaweza kuambia Feitoto katika klabu yake mpya, maisha mapya ndani ya wana lambalamba jiji la Dar es Salaam, wana Mzizima Azam FC.
Mimi sina kinyongo na Feisal. Kwanza pili namtakia kila la heri kwa anakoenda kwa sababu yeye ni Mtanzania. Unaweza ukamchukia kwenye upande wa klabu lakini akaja kuwa mwokozi kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo namtakia kila la heri anakoenda Azamu, aende Mungu akamjalie akafanye vizuri. Sawa, na kipaji chake kiweze kuwa zaidi ya zaidi, lakini malengo yake asiyo kuishia Tanzania. Afanye malengo ya kuweza kuishia nje ya nchi. Yaani saizi awe na malengo kwamba nataka nitoke nje ya Tanzania, nikacheze soka la kulipwa nje. Sawa, soka la ndani hapo using'ang'anie. Tabaki kuonekane mbaya mbaya mbaya, lakini ili uoneshe kwamba una kipaji kweli, basi pambana kwenda nje.
Bwana, shukrani sana brother.
Asante.